J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4.
Hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani. Tukisema hivyo tunamaanisha kwa sababu tunachofanya ni kukupa taarifa, kuwa mtu wa kwanza kukupa taarifa ambazo zinahusu michezo na burudani. Ndio maana tunakwambia rafiki namba moja wa burudani. Mimi naitwa Maria Mtonge, nyuma ya kamera yuko mwenzangu Babu Ali akikufanyia kila kitu kinakuwa under control. Unavyoonekana hapa na kila kitu kinavyoendelea ni dhidi yake. Na kama ilivyokuwa kawaida katika J&R Mtita TV, asubuhi tunakutana ndani ya meza ya magazeti tukipitia vichwa vya habari mbalimbali vilivyojitokeza katika magazeti mbalimbali pia ya kimichezo na burudani, tukiangalia taarifa ipi imetoka, lakini pia tukiongelea taarifa hiyo katika moja na mbili. Na leo mkononi nimejaliwa gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, ikikuonyesha taarifa mbalimbali ambazo wameziweka katika ukurasa wa mbele kabisa, mbele wa gazeti hili, ukurasa wa kwanza. Na kama unavyoona katika gazeti hili kubwa zaidi ni rangi hizi mbili ambayo ni nyekundu na kijani na njano, katika zile klabu ambazo zimekuwa zikionyesha utawala wake ambao ni Simba na Yanga kwa Tanzania, klabu ambazo zimekuwa zimejitahidi, zimefanya mazuri katika upande wetu wa michezo na kufikia kuingia hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, ambao katika tukiangalia jana CAF walitoa draw yao ya nani acheze na nani na kupanga katika makundi, ambao Simba yalipangwa na katika kundi B akikutana na Wydad wa kina Galaxy, lakini pia na ASEC. Lakini Da Young African wao wanakutana na wale wababe wa Afrika ambao tunasema ni Real Madrid wa Afrika ambao ni Al Ahly, ambao watu wengi sasa wanasema kwamba bana Yanga pale hawezi kutoboa, lakini Simba pia naye watu wengi wanasema kwamba Simba ana uwezo mkubwa wa kutoboa kwa sababu mechi hizi au timu hizi amecheza nazo muda sio mrefu, nikimaanisha katika msimu tu uliopita. Lakini kama tunakumbuka Simba dhidi ya Wydad alikaza huku nyumbani, lakini kule pia akaenda akakaza, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, akaja kutoana kwenye upande wa matuta. Kwa hiyo Simba yanaonekana kabisa kwamba yuko vizuri katika msimu uliopita, lakini kutokana na mechi ambazo amewahi kucheza nazo kwamba inaonekana Simba akiwa katika upande wa klabu bingwa Afrika huwa anakuwa mtamu zaidi. Lakini kwa Da Young African ni miaka 25 imepita tangu wao kuingia katika hatua ya makundi. Watu wengi wanasema kwamba bado labda atakutana na changamoto, lakini kubwa wanaloogopa ni kwamba je, mbele ya Al Ahly, Real Madrid hawa wa Afrika ataweza kuchomoka? Lakini bila kusahau atakuwa na Ghana, ambao Ghana nao wengi wanasema kwamba pale ndo sehemu sasa ya Da Young African kutoka, kwa sababu katika makundi hayo anatakiwa kutoka na timu zinatakiwa kutoka timu mbili tu katika makundi hayo. Kwa hiyo nao pia wanaamini, wanajipa moyo kwamba kama Al Ahly ikiwa mfupa utakuwa mgumu, basi watatoka, na kimaanisha kwamba hizi zingine watazitoa ili watoke timu mbili wao na Al Ahly. Lakini kwa Simba, kwa upande wangu mimi naona kila mtu ana mtihani, nikimaanisha kwa Da Young African, lakini kwa upande wa Simba Sport Club pia naye ana mtihani kwa sababu kila kitu mpira ni dakika 90, mambo huwa yanabadilika. Na kama tunavyoona hapa katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo anasema haya sasa, Simba yapewa Wydad, Yanga kumaliza na Al Ahly ugenini. Ratiba yao ndivyo ambavyo inasema kwamba Yanga atamaliza na Al Ahly ugenini. Lakini nikukumbushe tarehe 20 katika mechi ya ufunguzi ambao atacheza Simba Na Al Ahly, nikimaanisha Super League itachezwa hapa hapa katika uwanja wa Lupaso, nikimaanisha Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambao ndo mechi itakuwa ya kwanza. Kwa hiyo naamini Yanga kama Yanga wana mengi ya kujifunza kupitia mechi hiyo ili wapate nafasi ya kuisoma vizuri Al Ahly, na naamini pia Gamondi atakuja na tekniki nzuri ambazo zitakuwa rahisi kwa wao kuwapata. Lakini bwana, na leo tena ni kuu bara ambayo leo Jumamosi saa 10 kamili jioni CCM Kirumba Mwanza, Yanga atacheza na Geita Gold katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini pia kwa Boko Baleke Phiri watasubiri. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Ni baada ya Boko kuonekana amekuwa ni mzuri katika upande wa umaliziaji katika ufungaji, ambao katika mechi ambazo amecheza mbili mpaka ya mwisho ambayo alicheza alipata goli moja. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba Boko, lakini pia akiwa na Phiri, akiwa na Baleke, mambo yatakuwa mazuri. Ligi kuu leo Jumamosi, lakini pia KMC watacheza na Ihefu, ambao Ihefu hao kama tunavyojua mara ya mwisho walifanikiwa kumtandika Da Young African magoli 2-0, lakini KMC anaonekana naye yuko vizuri kwa sababu tu alimkazia Da Young African na kufanikiwa kupata goli moja pale katika uwanja wa Chamazi, ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo leo sasa hao watakutana kuoneshana nani ni nani. Kusema lakini pia wanakwambia mechi Novemba 24, mechi za kwanza za makundi zitaanza. Simba itaanza nyumbani na Yanga itaanzia ugenini. Ndivyo ambavyo inasema, ambao kundi D atakuwepo Al Ahly, atakuwa CR Belouizdad, Yanga SC na Medeama. Lakini kwa upande wa kundi B ambao ni wanapatikana Simba Sport Club, ni Wydad, Simba SC, ASEC na Galaxy. Kwa mengi zaidi ambayo unataka kuyafahamu, lakini pia utayapata kupitia J&R Mtita TV. Cha msingi ni kuwa wa kwanza kusubscribe kwa ajili ya kupata kila ambacho tunakitoa. J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani. Tutakujuza kila ambacho kinaendelea katika upande wa kimichezo na burudani. Nikusihi tu endelea kuwa nasi pamoja.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.